Sehemu ya 9 ya simulizi yetu Hitaji la Malkia. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Rania alikuwa anaendelea kujipigilia ili aweze kutokelezea, na ndipo Hilda aliweza kumwelekeza mavazi ya kuvaa, na alipovaa hata yeye mwenyewe alipojitazama kwenye kioo chake kikubwa aliweza kuthibitisha kwamba kweli amependeza, kwa sababu kioo chake kiliweza kumuonesha mwili mzima. Naye alikiri kuwa alikuwa amependeza sana. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 9, nitakujuza mengi. Na ukumbusha tu kwamba simulizi inapatikana yote ndani ya SMX app, msimu wa kwanza na msimu wa pili pia. Lakini pia mtunzi wa simulizi ni Bwana Hussein Obolito na unampata kupitia nambari 0718 975 659. Mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia 0677 062 012. Tucheke kupitia namba hiyo ukitaka kujua chochote kile kutokea hapa Simulizi Mix, na sisi tutakuwa wenye furaha sana kuweza kukujulisha mengi kutokea hapa. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 9, Hitaji la Malkia. Hapo sasa safi. Na kutakia safari njema, msalimie shemeji. Hilda aliongea na kumfanya Rania acheke. Mbona gari hujanichagulia? Aliuliza Rania. Hilda hakuongea kitu zaidi ya kuchagua ufunguo mmoja wa gari mojawapo na kumpatia. Unajua unakuelewa sana mdogo wangu. Nilihisi tu kwa utanipatia funguo za gari nyekundu. Baadaye basi. Rania aliongea hayo huku akitoka nje. Alifungua mlango na kuingia garini. Mungu, naomba nipe ujasiri. Maana kila ninapokutana na Beka huwa nakosa nguvu na kujiamini kunapungua kabisa. Huyu mwanaume hata sijui amenipa nini. Nampenda mpaka sijielewi. Rania aliongea na kuwasha gari yake na kuanza safari ya kuelekea Kinondoni. Alipaki gari yake pembeni, alihema kwanza na kuondoa hofu iliyoanza kujijenga kwenye moyo wake na kushuka katika gari hilo. Alihesabu hatua zake taratibu na kuanza kwenda kwenye duka hilo. Aliingia na kuwasalimia wafanyakazi wa dukani hapo waliompokea kwa bashasha, na kwa mbali aliweza kumuona Beka akiwa amejinamia anafanya mahesabu. Alimsogelea na kumsalimia. Mambo Beka. Sauti ya Rania ilimshtua Beka na kumfanya muangalie. Hakika hakutegemea ugeni kama huo asubuhi hiyo. Karibu Rania. Beka alimkaribisha na kuachia tabasamu. Nimesha karibia, uko poa lakini? Rania aliuliza. Namshukuru Mungu kwa kweli niko poa kabisa. Beka alijibu. Nimekuja nikupe pole kwa kufiwa na ndugu zako wawili mfululizo. Pole sana Beka. Rania aliongea na kumfanya Beka tabasamu. Ni mipango ya Mungu tu. Tumeshapoa kwa kweli. Beka alijibu na kuweka pesa zake kwenye draw. Beka alizunguka kutoka upande wa uuzaji baada ya kufunga draw ya pesa na funguo. Akamsogelea Rania pale alipokuwa amesimama. Alimshika mikono kwa kitabasamu na kumwangalia Rania usoni bila kupepesa macho yake. Kitendo hicho cha kumshika mikono kilikuwa ni kitendo kilichomshtua sana Rania, maana hakuwahi kufikiria kama kuna siku kama hiyo Beka angedili kushika mikono yake, tena akitabasamu kabisa kama si yule aliyekuwa akilia kule msibani makaburini kwenye mazishi ya Mariam. Alijikuta naye akiulegeza mkono wake ili kumpa nafasi Beka kumtawala na kumvuta taratibu. Hakutaka kuuliza wanaenda wapi. Alichoamua ni kuwa mtiifu na kumfuata Beka ambaye aliongoza msafara hadi kwenye sofa yaliyopo ofisini hapo na kumwachia mkono, kisha akakaa kwenye sofa moja la watu wawili. Rania naye hakutaka kupoteza nafasi hiyo ya kukaa naye karibu kwenye sofa hilo hilo moja. Aligundua kwa kitendo cha Beka kutoka kwenye ile hima yake ya wauzaji na kumleta pale kwenye makochi ni kumpa thamani ya kutambua umuhimu wake kama rafiki na si mteja wa kawaida. Hivyo Beka alimpa nafasi ya kuongea kile alichodhamiria kuongea naye kwa uhuru kuliko pale walipokuwepo awali. Maana alikuwa amesimama tu na Beka alionyesha wazi kuwa alikuwa busy na mahesabu yake. Hakika ni kweli usemayo Beka, wote njia yetu ni moja. Rania aliendeleza maongezi yao pale walipokuwa wameishia kuongea. Unajua, baada ya kutokea ile misiba nilichanganyikiwa sana. Ila nawashukuru sana rafiki zangu kuja msibani kwa wingi kabisa na kufanya kazi zote. Hakika mlinitoa katika hali ya kujiona mpweke na nisiwe na msongo wa mawazo tena. Hasa baba yako ni mtu mmoja safi sana. Aliubeba msiba wangu kama wake vile. Yaani natamani hata kujua ni nani aliyempatia taarifa ya msiba mpaka akawahi kiasi kile. Maana kwa jinsi nilivyochanganyikiwa ni kilio ndicho kilichovuta watu na baadhi walipewa taarifa na yule mlinzi. Beka aliongea na kumtazama Rania kwa kitabasamu kuonesha kuwa muda huo hakuwa na uchungu tena kama hapo awali alipomuona mara ya mwisho kule msibani mpaka wakashindwa hata kusalimiana. Baba alikuwa na urafiki wa karibu kabisa na marehemu. Hivyo aliniambia kwamba tuje kutoa pole kwa wafiwa kwa kuwa Alishindwa kuhudhuria mazishi ya rafiki yake baada ya kuchelewa kupata habari. Na ndipo tulipofika na kupewa habari juu ya msiba mwingine uliotokea. Tukaambiwa kuwa na Mariam naye hayupo duniani. Niliumia sana, ila ndo hivyo tena, mipango ya Mungu. Rania aliongea na kumfanya Beka aitikie kwa kichwa kumaanisha kuwa aliafiki maneno ya Rania yaliyokuwa yamejaa imani. Hivi Rania, naomba nikuulize swali. Beka aliongea na kumkazia macho Rania na kumfanya Rania kutoa macho kidogo. Niulize tu. Rania aliruhusu na kusubiri swali hilo kwa shauku kweli kweli. Ulikuwa unamjua Mariamu hapo awali kabla ya kifo chake? Beka aliuliza swali hilo lilomfanya Rania ashtuke kidogo, maana ni swali ambalo hakulitegemea kama angeulizwa na Beka muda huo. Urafiki wetu mimi na Mariam kwa kweli ni hadithi ndefu sana. Ila kwa kila kilichotokea tunasema asante Mungu, na tunazidi kumwombea tu Mariam kwa Mungu amlaze mara pema peponi Mariam wetu. Maneno ya Rania yalimfanya Beka amwangalie kwa sekunde kadhaa bila kuongea kitu chochote kile. Mwisho alikumbuka kuwa Rania alimalizia na dua. Kwa jicho ambalo Beka alikuwa amemwangalia Rania kidogo ilimtia mashaka na kutamani kujua kwa nini alimwangalia vile. Umesema alishawahi kuwa rafiki yako? Beka aliuliza tena ili apate uhakika. Ndiyo, ila ni urafiki wa muda mfupi sana kuwahi kutokea katika maisha yangu. Rania alijibu na kumtazama Beka. Nafahamu hapa sio mahali sahihi pa kuongelea hili. Naomba tuende sehemu tulivu tukaongee vizuri Rania. Beka aliongea na kumfanya Rania naye ashangae, maana alijua maongezi ya kumwongelea Mariam yangeishia hapo hapo. Hapana Beka, ni hadithi yangu mimi na Mariam. Ni moja kati ya hadithi ngumu sana kuaminika. Pia sihitaji kukuongopea wala kuonekana ni mwongo kwako. Ni hadithi inayohitaji muda wa kutosha kwa kuniamini kwanza na ndipo nikuhadithie. Rania aliongea hayo na kumfanya Beka amtazame Rania machoni. Na kuamini toka siku ya kwanza uliponiambia kwamba unanipenda. Maneno ya Beka yalikuwa ni kama shoti kwenye moyo wa Rania. Alitamani amkumbatie, alitamani alie na kucheka wakati mmoja. Hakuamini kama Beka anaamini kuwa anampenda mpaka muda huo walipo. Hivyo anaweza kujitabiria kuja kuwa malkia anayefuata kwenye moyo wa Beka. Hakuongea kitu chochote, alikuwa ameganda tu akimwangalia Beka huku akiwa hayaamini masikio yake kwa kile alichokisikia. Halima akiwa ofisini kwake alikumbuka kuwa alikuwa na miadi ya kuonana na Salmini siku hiyo. Hivyo aliamua kuchukua simu yake na kumpigia Salmini. Simu iliita mara moja tu na kupokelewa. Ulikuwa na simu mkononi nini? Halima aliuliza baada ya simu yake kupokelewa haraka pasi na mategemeo yake. Simu ilikuwa mezani. Sema kwa namba yako nimeweka mlio tofauti na watu wengine. Ulipoanza kulia tu kinanda cha kwanza tu nikachukua haraka na kuipokea. Salmini aliongea na kumfanya Halima acheke. Umetisha sana Salmini. Nimekubali. Niambie wewe mwanaume, umeamka poa? Halima aliongea hayo baada ya kuridhika na majibu aliyopewa na Salmini. Nashukuru Mungu nimeamka salama tu, na hofu yangu ilibaki kwako kipenzi changu. Ila kwa kusikia tu sauti yako tamu iliyojaa bashasha na furaha, nikaamini kuwa Mungu ametenda na amekusimamia vyema afya zetu. Kuhusu usemi mama, mimi sina usemi mwingine zaidi ya kukumbusha tu kuwa nakupenda sana. Salmini aliongea maneno hayo na kusikilizia majibu kutoka kwa Halima. Nashukuru sana Salmini. Unafanya nini sasa hivi? Halima aliuliza. Nipo tu ofisini. Kama unaweza kuja dukani kwangu, njoo basi tuonane. Halima aliongea. Sawa, nipe nusu saa tu, nitakuwa niko hapo. Salmini aliongea maneno hayo na Halima akakata simu. Dakika 20 baadaye Salmini alifika dukani kwa Halima. Kila mmoja alitabasamu tu kuonesha kuwa amefurahi kuonana na mwenzie. Halima, nimefurahi baada ya kunipa taarifa ya kuwa leo umefungua duka. Ni vyema kukubaliana na mambo yaliyopita na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Salmini aliongea hayo na kumfanya Halima azidi kutabasamu. Kwa hiyo kesho unaondoka? Halima aliuliza na kumfanya Salmini ajifikirie kidogo. Ndiyo, naondoka alfajiri tu kabla hakujapambazuka. Salmini alijibu na kumfanya Halima amwangalie Salmini usoni. Na kutakia safari njema na masomo mema pia huko uendako. Halima aliongea na kumfanya Salmini ashukuru. Halima, ningependa kujua umeniweka fungu gani kwenye moyo wako kabla sijasafiri. Salmini aliongea maneno hayo na kumfanya Halima ashtuke kidogo. Nimekuambia kuwa na subira, maana hivi sasa ni ngumu sana kuamua kitu chochote kile juu yako Salmini. Halima aliongea maneno hayo na kumfanya Salmini awe mnyonge. Sawa, ila amini kwamba nakupenda sana na ninakuhitaji kwa maisha yangu yote yaliyobaki. Naomba usininyime nafasi ya kuwa wako hata kama sio kwa sasa. Salmini aliongea maneno hayo akimwangalia Halima ambaye aliangalia chini baada ya macho kuwasiliana. Salmini, Halima aliita na kumfanya Salmini amwangalie. Nakupenda, ila siwezi kuwa na wewe. Halima aliongea maneno hayo na kumfanya Salmini ashtuke sana.
Alimtazama na kugundua kuwa muda huo Halima alikuwa amemkazia macho na alikuwa hajakosea kuunda sentensi hizo mbele yake, kwani hakuonesha dalili zote za kutaka kupangua kauli yake. Kwa nini jamani? Kwa nini na kasoro gani mpaka unanikataa Halima? Nifanye kitu gani juu yako ili nisikose nafasi ya kuwa na wewe? Salmini aliongea kwa sauti ya kulalamika baada ya kupewa majibu ambayo hakuyatarajia. Huna kasoro yote ile Salmini. Wewe ni mvulana bora na mwenye mapenzi ya kweli. Unajua kujali na ni mzuri pia. Ni ndoto ya kila msichana kuwa na mvulana kama wewe. Kijana mdogo na una pesa zako. Hakika una vigezo vyote vya kuwa mume ninayemhitaji kwenye maisha yangu. Ila nimeamua tu kuwa mbali na mapenzi. Nahitaji kubaki mwenyewe tu kwa sasa. Maana kuwa na wewe kimapenzi ni kulazimisha moyo wangu kukupenda. Sio kitu kizuri kuigiza kwamba nakupenda Salmini, wakati hisia zangu kiukweli kabisa hazipo kwako. Nitakuumiza tu Salmini, na kuomba utafute mwanamke mwingine ambaye utampenda na atakupenda pia. Mimi sio mkweli wa penzi lako, na siwezi kurudisha upendo ulionao juu yangu hata robo. Na kutakia tu masomo mema na maisha mema na mpenzi wako mpya utakayempata. Kwa heri Salmini. Halima aliongea hayo na kumwangalia Salmini ambaye alibaki ameduaa tu huku akiwa ameshika kiuno chake. Hakuyaamini masikio yake kwa kile alichokisikia kutoka kwenye kinywa cha Halima. Hakuona haja ya kuendelea kukaa hapo, maana machozi yalianza kutoka yenyewe bila ridhaa yake, na kuroanisha mashavu yake. Aliyafuta kwa mikono yake na kuwa kama anayapakaza kwenye Aliyafuta kwa mikono yake na kuwa kama anayapakaza kwa wingi wa machozi yaliyokuwa yanamiminika mithili ya maji. Akaamua kuondoka na kumwacha Halima akimwangalia kuna ndani ya moyo wake akiugulia uchungu kwa kile alichokifanya kwa mtu aliyeonyesha dhahiri kabisa kuwa anampenda. Safari ya Salmini iliishia nyumbani kwake. Alienda kupanga nguo zake kabisa kwa ajili ya safari alfajiri kwa siku inayofuata. Alipokumbuka toka siku ya kwanza alipokutana na Halima na kukiri moyoni mwake kuwa amevutiwa na msichana huyo, ila kwa majibu aliyopewa siku hiyo yalikuwa ni tofauti kabisa na matarajio yake. Alijikuta anaanza kulia tena na kuna muda akaanza kujutia moyo wake kuingia mazima kwenye penzi la Halima bila kupata uhakika kuwa na yeye atampenda pia au vipi. Tukirudi upande wa Beka na Rania, walienda kwenye mgawa mmoja ambao haukuwa mbali sana kutokea Kinondoni. Waliagiza vinywaji laini ambavyo waliamini kwamba vitasindikiza maongezi yao. Rania, naomba usinifiche kitu chochote kile. Niambie kitu gani unachokijua kuhusu Mariam? Beka alifungua maongezi na kumtazama Rania machoni kama vile alikuwa anataka kusoma maelezo ambayo atapewa muda huo na Rania ni ya uongo au ya kweli. Nimekwambia mimi na Mariam tulikuwa marafiki kwa muda mchache sana. Hivyo sijui vitu vyake vingi, maana hatukupata muda hata kuongelea maisha yetu binafsi. Mpaka Mariam anakufa hakujua kama mimi nakufahamu wewe kabla yake. Rania alijibu na kuchukua kinywaji hicho kwenye glasi na kuvuta mlija uliopitisha kinywaji hicho kwa kasi na kuweka tena glasi yake mezani. Mlikutana wapi wewe na yeye? Beka aliuliza swali jingine huku yeye akiwa ametelekeza kinywaji chake toka alipoletewa na mhudumu kwenye mgahawa huo. Hatukutana kwenye ulimwengu tuliopo. Majibu ya Rania yalimshtua kidogo Beka, maana hakutegemea kupewa jibu hilo, japo alishaambiwa kuwa ni hadithi ambayo inahitaji moyo mgumu kuiamini. Nifanulie kidogo, unamaanisha nini unaposema kwamba hamkutana kwenye ulimwengu? Beka aliuliza huku akiwa amemkazia macho Rania. Nilikueleza lakini kutoka kule dukani kuwa ni hadithi ngumu sana kuaminika. Rania alitetea sentence yake. Usijali, mimi nitakuamini kwa chochote utakachonihadithia. Ehe, mlikutana kwenye ulimwengu upi sasa? Beka aliuliza na kutulia ili apate kuhadithiwa ni wapi ambapo Rania na mpenzi wake Mariam walikutana. Kwanza kabla tujaendelea, hivi ulishawahi kusikia popote pale dini inayoitwa Pray to Barwan? Rania aliuliza swali hilo na kumfanya Beka aanze kufikiria. Pray to Barwan, nishawahi kusikia hiyo dini. Ni dini ya Kihindi eh? Beka aliuliza na kumfanya Rania anyanyue tena glasi yake na kuvuta kinywaji hicho kilichomo ndani yake kwa kutumia mrija. Hiyo dini ni kweli kabisa imeanzia India, lakini sio dini ya Wahindi pekee. Ni dini iliyokuja kwa watu wote ambao wanatamana pesa. Rania alianza kufafanua dini hiyo na kumfanya Beka akae vizuri. Nikiangalia kwenye filamu nyingi za Kihindi ndio naona wakisali sala zao huku wote wakiwa wamevaa nguo nyeupe. Wanaabudu sanamu ya ng'ombe hivi. Wengine wanaabudu nyoka sijui. Na wote wanasema kwamba Barwan, Barwan. Beka aliongea hayo na kumfanya Rania atabasamu. Angalau kidogo na mwanga kuhusiana na dini ya Pray to Barwan. Hilo sanamu la ng'ombe uliokuwa unaniona wewe kwa macho yako si sanamu halisi.
Bali siri ya sanamu hilo ndani yake kulikuwa na ushetani wa hali ya juu sana. Ni dini ambayo maskini wengi sana waliingia kichwa kichwa na wengine wanaendelea kuingia kwa kuwa tu inawatangazia kwamba kuwatulia shida zao. Yaani kama ulikuwa maada, wao wanakusomesha, kazi unapata na pesa za kufanya uwe tajiri kabisa unapewa. Tena anapewa na warranty kabisa kuwa hata kama akitumia pesa tu hizo bila kufanya kazi, basi kama kwako pesa hazitoisha. Na zikipungua tu unaongezewa pesa nyingine kama zile ulizokuwa nazo hapo awali. Rania aliongea na kumfanya Beka azidi kuonesha uso wa mshangao kwa kile alichokuwa anahadithiwa. Ni kweli wao wanafanya hivyo au ni njia tu ya kuwanasa watu waingie kwenye dini hiyo ya kishetani? Beka aliuliza na kumtazama Rania. Hakuna umaskini wala maisha magumu kama muumini wa dini hiyo. Kweli watu wengi sana walioamini dini hiyo walitajirika. Tena ule utajiri wa ghafla tu binivu, na ndio chanzo cha mimi kujuana na Mariam. Rania alimuelewesha Beka na maneno yake yalizidi kumshtua sana Beka. Ina maana na Mariamu mlikuwa waumini wa hiyo dini ya Praitu Barwan? Beka aliuliza swali hilo kwa mshangao kweli kweli. Sisi ni waanga tu wa hiyo dini. Wazazi wetu pindi walipokuwa kwenye umri kama wetu walishawishika kujiunga na dini hiyo na kutokana na ugumu wa maisha uliokuwa ukiwakumba kwa enzi hizo. Hivyo katika viapo walivyoapa mbele ya malkia wa majini na mababu wa mizimu ya Eiwa, walikubali kutoa watu wapendao kama kafara ya kuhalalisha na kudumisha mali zao. Babangu alipangiwa atoe kafara wawili anaowapenda sana, na babake Mariam alipangiwa kuwatoa watatu. Kutokana na sababu mbalimbali walizokuwa wanazijua wenyewe, ndio maana utoaji wa kafara wametofautiana idadi ya watu. Sasa walipokuja kupata mali na kukua kiumri, waliamua kuwa na nia njema kuanza kuishi na familia zao na wasichana waliowapenda kwa kipindi hicho. Wakajikuta mjisahau na hatimaye kutengeneza familia bora walizozipenda, na ndipo muda ambao wa kutoa kafara ulipofika. Wenyewe huwa hawachelewi hata nusu saa muda wao wa kuhitaji kafara unapofika. Ndipo mamangu mzazi alipochukuliwa kafara na kubakia mimi ili niwe sadaka yao. Na upande wa Mariam akachukuliwa mama yake na kaka yake, akabakia yeye kuhitimisha hiyo kafara. Maneno ya Mariam ilimfanya Beka azidi kushangaa, maana hazikuwa habari za kawaida hata kidogo. Alikumbuka kauli ya Rania kwa mara ya kwanza kabla hajamhadithia. Alikiri kweli ilikuwa inahitaji nguvu ya ziada kuamini mambo hayo. Kwa hiyo Mariam ametolewa kafara na hajafa kifo halisi? Beka aliuliza. Mariam amekufa sasa, na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu wakati anapoteza uhai. Rania aliongea na kumfanya Beka amtazame kwa jicho pima. Sasa wakichukuliwa kwa ajili ya kafara huku kwetu kwenye masuala ya kuzika inakuwaje? Huwa wanayeyuka au? Beka aliuliza tena na kumfanya Rania aanze kumuelezea. Huku mnazika kama kawaida na huwa mgundu kitu chochote kile ambacho kinaendelea. Ila ukweli ni kwamba huwa mnazika gogo. Kauli hiyo ilimshtua Beka kwa mara nyingine. Kwa hiyo Mariamu tumemzika gogo? Beka aliuliza na kumtazama Rania bila kupepesa macho yake. Mariamu amekufa kweli na hajatolewa kafara. Rania alitoa majibu yaliyozidi kumchanganya Beka. Unajua unanivuruga. Wewe umesema kwamba kati ya watu ambao wanataka kutoa kafara nao majini hata Mariam naye alikuwa ni kwenye orodha? Beka aliuliza. Ndiyo, ile alishinda kifo kama ilivyoweza ukishinda alipopelekwa kwenye himaya yao. Inaitwa himaya Eiwa. Rania alielezea. Hakika kabisa ni hadithi ngumu kweli kweli yani. Ila nitajitahidi kuelewa tu. Sasa kama Mariam ameshinda kifo, mbona yupo duniani? Na mbona alikitabiri kifo chake mapema tu kabla hajafariki na kweli kimetokea? Beka aliuliza na kumfanya Rania amhadithie mkanda mzima kuanzia siku ya kwanza kumchukua mpaka Malkia Sarakina alipomwaga. Beka alibaki ametoa macho na kusimama kutoka pale alipokuwa amekaa. Rania, nikwambie tu kweli, nimetokea kukuogopa. Naomba kaa mbali sana na maisha yangu. Beka aliongea hayo na kumfanya Rania apigwe na butwa. Lakini hayo mambo yameshapita na hayapo tena. Rania alijitetea. Mimi na hayo majini yako nipo nayo mbali mbali kabisa. Na kwa maelezo yako na hata wewe pia umeshakuwa jini. Hivyo siwezi kuwa karibu na kiumbe tofauti kama wewe. Nusu binadamu, nusu jini. Beka aliongea kwa kuonyesha hofu yake dhahiri aliyokuwa nayo muda huo. Lakini nilikwambia hapo awali Beka, na mimi sikutaka kudanganya, ndio maana nikakuweka wazi kwa kila kitu. Rania aliongea kwa sauti ya unyonge naye akinyanyuka kutoka kwenye kiti chake. Nimekuamini kwa kile ulichokisema. Ndio maana nikapata hofu juu yako. Naomba usahau kwenye maisha yako karibu na mimi. Ukija dukani kwangu uwe kama mteja mwingine tu. Mara baada ya salamu sitaongea na kitu chochote kile. Na hata mkono wangu wa salamu hutaupata. Kwaheri mama. Beka aliongea na kimasiara aliondoka kweli na kumwacha Rania akimtazama mpaka anaishia. Rania alikaa kwenye kiti huku machozi akianza kumbubujika. Ukweli wake ulikuwa umemponza mwenyewe, maana alijisahau akaelezea mpaka vile alivyokuwa anamiliki simba na kuongea nao.
Hakujua kama mambo yalikuwa yanamtia uoga sana Beka na kuanza kumwogopa kwa kuhisi yeye pia sio binadamu. Nusu saa baadaye alinyanyuka pale alipokuwa amekaa na kwenda kulipia bili yao ya vinywaji. Akaenda dukani kwa Beka ili ajaribu kumuelewesha zaidi ili apate kuamini kuwa yeye ni binadamu wa kawaida na si jini kama anavyomdhania. Baada ya kufika dukani hapo hakufanikiwa kumuona Beka, badala yake alikutana na wafanyakazi pekee. Beka ameenda wapi? Rania aliuliza baada ya kuangaza duka zima na kutoiona sura ya Beka. Ameondoka hapo huku akionyesha kuwa amechanganyikiwa sana. Amesema kwamba atakuja kesho dukani kwa kuwa hajisikii vizuri. Ameita Uber na kuondoka muda si mrefu kutoka hivi sasa. Maneno ya mfanyakazi huyo yalizidi kumhakikishia Rania kuwa hadithi yake aliyomhadithia Beka imemchanganya kweli kweli na kumtisha Beka vilivyo. Alifunga safari mpaka anapoishi Beka na kumuulizia mlinzi. Beka hajafika hapa na nadhani wenyeji wote wapo kazini na watarudi hapa usiku. Mlinzi alijibu hivyo kumfanya Rania aishiwe na nguvu kabisa, maana hakujua Beka ameenda wapi kwa muda huo. Kwenye ufuko wa Coco Beach, Beka alitulia akiwa peke yake kwenye mapango akitazama maji yaliyokuwa yanagonga mwamba na kurudi. Mawazo yalimrudisha kwa Rania wakati anamhadithia jinsi alivyokuwa anatukuzwa kwenye falme za majini. Ndio maana toka siku ya kwanza nilikuwa na wasiwasi naye. We mtu afanye kazi wala nini, ila anatumia pesa kwa fujo kweli kweli. Kumbe ni pesa za majini. Naye sasa hivi anaitwa malkia kabisa wa majini, tena katika himaya iliyokuwa inatoa kafara za wanadamu. Na upenda uhe wangu kweli. Siwezi kuwa karibu na Rania hata iweje. Beka aliingia hapo huku zile fikra za vitisho zikiendelea kumuingia ubongoni mwake na kumwathiri kisaikolojia. Habari yako kaka? Beka alishtua sauti ya kike iliyomtoa kwenye lindi la mawazo na kumfanya ageuke kumwangalia ni nani aliyekuwa anamuita. Kila mmoja alishtuka kivyake. Huyo msichana hakuamini baada ya kumwona Beka, na Beka naye hakuamini, alibaki ameachama mdomo tu baada ya kumwona msichana huyo. Salma? Beka aliita kwa mshangao mkuu na alifanya hivyo ili kuhakikisha mboni zake kuwa kile alichokiona ni sahihi machoni mwake ama la. Beka, msichana huyo aliita huku na yeye akiwa haamini. Katika hatua za kutazamana na kila mmoja kuamini kuwa huyo mtu aliyekuwa ameona naye ndo huyo huyo, yani Salma alishindwa kuvumilia. Alimfuata Beka pale aliposimama na kumkumbatia. Swali, je, Salma ni nani? Ona bana, bado tupo ndani ya sehemu ya 9, tutaweza kujua. Nikukumbushe tu kwamba ndani ya SMix App unaipata simulizi yote kabisa kwa haraka zaidi. Huu ni msimu wa kwanza, tutakuwa na msimu wa pili pia. Lakini hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, kwa sababu kwa pia utaweza kujuzwa mengi kweli kweli kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Karibu, tunaendelea na sehemu yetu ya 9, Hitaji la Malkia. Machozi yalianza kumtoka Salma na kumfanya Beka naye alengwelengwe na machozi. Kila mmoja alishindwa kujua afanye kipi kati ya kucheka au kulia, maana hali zote ziliwakumba kwa wakati mmoja. Hakika Mungu mkubwa, hata sehemu ni kama nimekuwa nawe Beka. Salma aliongea na kumfanya Beka naye atabasamu, maana kila mmoja alikuwa na hamu ya kujua maisha ya mwenzake baada ya kutengana. Miaka 10 nyuma, katika mitaa ya Kigogo la Ndaba, maeneo ya Dampo, aliishi baba mmoja aitwaye Karim. Mzee huyo alikuwa ni mrevi wa kupindukia. Mara kadhaa alisharudi nyumbani kwake akiwa amejikojolea na wakati mwingine haja kubwa kumtoka na kusindikizwa na nzi njia nzima. Kuna wakati alishindwa kurudi nyumbani na familia yake ilibidi kumfuata na kumrudisha nyumbani akiwa hajitambui. Alikuwa mwenye hasira za karibu na mkali sana kiasi cha kuogopwa sana watoto wake wote. Hata mke wake mara kadhaa alishamkimbiza kufuri mkononi na wakati mwingine akiwa uchi wa mnyama na kumdhalilisha kila uchwao. Yalikuwa ni maisha ya kutia kinyaa kwa majirani. Hata hivyo hawakuwa na la kuongea zaidi ya kuwa watazamaji tu. Wapo waliomuona kwa mwanamke anayeishi na mwanaume huyo kwamba ni juha wa mwisho kabisa katika ulimwengu tuliopo, na wengine hawakudiliki kumgombezea akipigwa na kumwambia kwamba ameyataka mwenyewe. Kwani kama amechoka kupigwa, kwa nini haondoke na watoto wake? Lakini anapigwa we na kudhalilishwa, lakini bado yupo tu. Mke wa Karimu alikuwa anaitwa Catherine. Catherine alikuwa ni mwanamke mpole na mvumilivu, na kila kisanga alichokipata aliishia kuvumilia na kujipa moyo kwamba labda kuna siku mambo hayo yatafikia ukomo. Catherine alikuwa ni binti mdogo kiumri, lakini alikuwa na watoto watatu mpaka muda huo. Uzazi wa familia hiyo kwa watoto wote watatu ni uzazi wa watoto wa kike. Catherine alikuwa ni binti mdogo sana kiumri, lakini alikuwa na watoto watatu mpaka muda huo.
Uzazi wa familia kwa watoto wote watatu ilikuwa ni uzazi wa watoto wa kike, hilo jambo lililosababisha taswira ya upendo uliokuwepo hapo awali kuvurugika. Kiu ya Karimu ilikuwa ni kupata mtoto wa kwanza wa kiume. Catherine alipojifungua mtoto wa kwanza wa kike, Karimu alinyongea kiasi, ila baadaye akakubali matokeo baada ya elimu ya hapa na pale aliyokuwa anapatiwa kuhusu watoto. Mtoto ni mtoto tu, na nashukuru kwa kuwa nimepata binti, na kuanzia leo ataitwa jina la marehemu mama yangu, ataitwa Salma. Hizo ndizo zilikuwa kumbukumbu za awali kabisa wakati mapenzi shatashata kwenye familia hiyo ambayo ilikuwa na uhaba wa pesa lakini wingi wa furaha. Kwa kuwa mtoto wa kike halikuwa chaguo la kwanza kwa Karimu na Catherine alitambua hilo, aliamua kubeba mimba nyingine wakati Salma akiwa na umri wa mwaka mmoja pekee. Kutokana na kukatishwa ziwa akiwa na umri huo na lishe duni, Salma alikuwa ni mmoja kati ya watoto waliokuwa wamedumaa kweli kweli. Hakupendeza machoni, hakuna aliyevutia kumbeba mtoto yule, na Salma alikuwa ni mtoto asiyejaliwa kama vile hana wazazi. Miezi ikasonga na mtoto wa pili akazaliwa. Siku hiyo Karim aliwahi hospitali Zila Ng'ombe ambayo ipo karibu na wanapoishi ili kupata ripoti juu ya uzazi wa mke wake. Hongera, amejifungua salama mtoto wa kike. Maneno ya nesi alikuwa ni kama msumari kwa Karim, maana alienda kukaa kwenye benchi huku akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Toka siku hiyo mapenzi yakaota mbao kwenye familia hiyo, amani ikatokea dirishani na vita vikaingia kupitia mlangoni. Mara kadhaa majirani walikuja kugombeza baada ya Karimu kumpiga mara kwa mara mke wake hata kwa kosa ambalo sio lake. Tena hajali kama mwenzake ametoka kwenye uzazi. Majirani wema ndio walikuwa msaada wake, maana walimkanda maji na wengine walijitolea kwenda kumpikia. Kuna wakati hata cha kupika kuwepo, hivyo wale majirani ambao walikuwa wameguswa naye wakamsitiri. Catherine alionekana kabisa kwa macho ni binti mdogo, ila alikomaa sura kwa shida na maisha ya mateso aliyokuwa akiyapata kutoka mwanaume huyo. Hapo awali Karim alikuwa ni mnywaji wa kawaida tu, pombe yake ni ile ya asili, pombe ya banana. Ila kadri siku zilivyozidi kwenda alikuwa ni maarufu kwenye vilabu vyote vya pombe za kienyeji. Miaka miwili baadaye Catherine alibeba mimba nyingine aliyojifungua mtoto wa kike tena. Ilibaki kidogo Catherine apoteze maisha baada ya kufanyiwa upasuaji. Dada, tunakushauri usizae tena, ni hatari kwa maisha yako. Nesi alimpatia ushauri Catherine baada ya uzazi wake wa tatu kumsababisha matatizo makubwa. Hata mwendo wa Catherine ulibadilika. Alikuwa amepata ulemavu wa ukubwani kwa ajili ya mtoto huyo. Huyu sasa ni wa kwako, au mtafutie baba yake. Mimi sio mtu wa kuletea mitoto ya kike ije ipate mimba hapa na iongeneze familia. Wakati hili iliyopo tu inanishinda. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Karim baada ya kuzaliwa mtoto huyo. Binti yangu mpendwa, baba yako ameukataa. Inawezekana ulijua ndio maana ulitaka mimi na wewe tufe tu. Ila Mungu ana makusudi yake kutuacha tukiwa hai. Naamini na sitaje kuishi maisha mazuri, na kuanzia leo hii utaitwa Ruth. Ukamilifu wa majina ya Salma, Rehema na Ruth ndio ulikuwa ukamilifu wa watoto waliozaliwa kwenye familia hiyo. Watoto wao walikuwa kwa shida na mateso. Catherine alijitahidi sana kuuza karanga. Msimu wa miogo aliuza miogo na biashara mbalimbali ndogo ndogo ili watoto wake wapate chakula. Bado Karimu alikuwa anaiba pesa za mke wake na kwenda kulewa. Mpaka kufika hapo watoto wake wote wamekuwa, na mtoto wake wa kwanza ndio huyo ambaye amemaliza shule ya msingi. Alimshukuru Mungu maana haikuwa kazi ndogo kumvumilia Karimu na visa vyake. Kila mtu alimkebei na kumwona ni mjinga kuendelea kukaa kwenye nyumba kama hiyo ambayo ilikuwa inavuja maji mvua ikinyesha, na bado hana raha wala amani moyoni mwake. Natamani wangejua, ila kwa wajui, acha tu waniite kila majina ambayo watakuwa wanataka kuniita. Catherine aliongea hayo baada ya kusikia maneno mengi yakisemwa juu yake huko mtaani. Salma akifeli, ajue kabisa kwamba ndio inamuhusu. Siwezi kumwacha mtoto ale ugali wangu bila kufanya kazi yote ile, maana ataleta mimba isiyokuwa na baba hapa. Hayo ndo maneno ambayo Karim alikuwa akiyaongea mara kwa mara pindi arudipo nyumbani akiwa ameshakuwa chakari. Siku moja Catherine alimuita binti yake ili wapate kuongea mawili matatu. Alimuita Salma baada ya kurudi kutoka sokoni Buguruni kununua mihogo kwa ajili ya kukaanga asubuhi ya siku ya pili. Pole na uchovu binti yangu. Catherine alitambua uchovu aliokuwa nao Salma baada ya kubeba mzigo wa mihogo kichwani na kutembea kutoka Buguruni hadi hapa Landaba wanapoishi. Nimeshapoa mama, niambie. Salma aliongea hayo na kumfanya mama yake amtazame. Ni wavulana wangapi wameshakuitaita huko unapokuwa unapita njiani? Catherine aliuliza hayo na kumfanya Salma ashangae kidogo, maana hakutegemea swali hilo kutoka mama yake. Sijakuelewa mama. Salma alimjibu na kumfanya mama yake amtazame. Umeelewa na hutaki kutishika, ili nikupe darasa kuhusu wanaume. Majibu ya mama yake alimfanya Salma ainamishe kichwa chini kwa aibu.
Wapo wengi tu, ila sijawahi kwenda hata kwa mtu mmoja. Salma alimjibu na kumfanya mamake amkazie macho. Hebu sema tena ukiniangalia usoni. Hujawahi kwenda hata kwa mwanaume mmoja aliyekuita? Catherine aliuliza kwa sauti ya ukali kidogo. Kweli mama, toka nikague. Salma aliongea na kumfanya mamake ashushe pumzi. Binti yangu, hivi sasa umeshatimiza miaka 13. Tena binti yangu umewahi kweli kuvunja ungo. Ndio maana hata baba yako anaona kwamba umeshakuwa na unafaa kuolewa. Ila kwangu mimi nakuona bado mtoto sana, na bado namuona msomi ndani yako ili uje kuikomboa familia yangu iliyodidimia kila kukicha. Catherine aliongea na kumwangalia binti yake. Mwanangu, kipindi ambacho rais wa kwanza wa nchi yetu anaachia madaraka, alisema kwamba anaondoka ila ametuachia maadui watatu: ujinga, umaskini na maradhi. Kuna falsafa kubwa sana ujinga kuwekwa mbele kama janga la taifa. Hata mimi naweza kusema kwamba ni ujinga wangu ndio unifanishi maisha ya ajabu. Ni siri yangu, ila Mungu akiendelea kutuweka wazima, ipo siku nitakuja kuhadithia mabinti zangu ili msije mkafanya ujinga kama niliofanya mimi. Kwa sasa naomba uniwezee masikio yako na umakini wako, maana naenda kuongelea lengo hasa la kuita kwako hapa ili tuzungumze. Catherine alimeza mate kisha akaendelea. Kwanza kabisa naomba mwanangu ukae mbali na mapenzi. Maana hapo ulipo umeshafikia hatua ya kuwavutia wanaume. Hizo chu zako na makalio uliolisi kutoka marehemu bibi yako ndo kabisa. Kila anayekuona anakuona kwamba umekuwa na anataka kula maembe yako. Kwa sasa hakuna atakaye kupenda, bali atakuchezea na kuharibia usichana wako. Atakuvurugia mipango yako na unaweza kukosa nafasi ya kuendelea na masomo wakati ulikuwa unakesha kuitafuta. Hivyo nakusihi mwanangu, kaa mbali na wanaume, wana sumu zaidi ya nyoka. Catherine aliongea hayo na taswira ya mateso anayopata mama yao ilikuwa ni funzo tosha kumuelewa mama yake aliyekuwa akiongelea juu ya wanaume. Nimekuitia hayo tu, unaweza kuendelea na kazi. Usiniangushe mwanangu, nakutegemea. Catherine aliongea hayo na Salma akaondoka. Ilipofika mwanzoni mwa mwezi wa 12, matokeo ya darasa la 7 yalitoka. Salma alikuwa ni mmoja kati ya watoto waliofanya vizuri kwenye mitihani yao, hivyo kufaulu ufaulu wa juu, na hali hiyo ilimwezesha kuchaguliwa kwenye shule aliyokuwa ameichagua na kuiweka ya kwanza. Alichaguliwa kujiunga shule ya sekondari Benjamin William Mkapa. Ndoto ya Salma ni kusoma kwa bidii ili aweze kukomboa familia yake, maana yeye ndo mtoto wa kwanza na alikuwa ana kazi kubwa sana kuwafungulia njia wadogo zake. Hapo shuleni ndipo alipoweza kukutana na marafiki wengi wa kiume na wa kike. Katika wavulana wachache waliofanikiwa kujenga urafiki wa karibu sana na Salma, mmojawapo alikuwa ni Beka. Maneno mengi ya Beka na uhodari wake kwenye masomo ndicho kilichomvutia Salma kuwa kundi moja na Beka, baada ya walimu wao kuhitaji wanafunzi wote darasani kusoma kimakundi ili iwe rahisi kupewa vitabu. Salma naye hakuwa haba, hivyo kundi lao likawa ni kundi bora na kundi pendwa kwa walimu wote katika kila somo. Kwa kuwa walikuwa wanakaa pamoja muda mrefu, hivyo ilikuwa ni rahisi kusomana tabia na kujua madhaifu ya kila mmojawapo. Beka aligundua kuwa Salma alikuwa anapenda sana kujisomea muda mapumziko, ila baada ya kukaa naye sana aligundua kuwa binti huyo hakuwa anapewa pesa za kutosha kutumia nauli na kula chakula shuleni hapo, hivyo akawa anatumia mwanya huo kwenda kununua chakula nje na kula wote darasani wakati wanajisomea. Ilifika kipindi Salma alimzoea sana Beka na kuwa anamhadithia mambo kadhaa yaliyotokea nyumbani kwao. Na hata kuna muda Salma alikuwa analala sana darasani, na Beka alitambua kuwa matatizo ya nyumbani kwao ndio alikuwa akimfanya Salma akose usingizi mzuri. Walimaliza pamoja kidato cha 4 huku wakiwa na urafiki wa karibu kabisa kati yao. Hakuna ambaye alimweleza mwenzake kama anampenda, japo hapo shuleni ilijulikana na kila mwanafunzi kwa wawili hao walikuwa ni wapenzi, maana kila mara walikuwa wote na kufuatana kama kumbikumbi. Kila siku nimekuwa nikigomea kupajua nyumbani kwenu. Leo ni siku ya mwisho kabisa hapa shuleni na kuna uwezekano tusionane tena Salma. Je, bado hutaki nipajue nyumbani kwenu? Beka aliuliza baada ya kumaliza mtihani wa mwisho na kila mmoja kupangiwa tarehe kwa ajili ya kufanya mitihani ya biology namba 2 ambao ulikuwa ni mtihani wa vitendo. Leo nenda nyumbani kwenu. Kama kweli unanipenda basi utakuja siku ambayo mimi nitafanya mtihani wa mwisho. Salma aliongea maneno hayo huku Beka akionyesha tabasamu pana kabisa lilokuwa limenawili usoni mwake. Beka naye alirejesha tabasamu hilo na kuondoka. Wiki mbili baadaye Salma alienda kufanya mtihani wa vitendo. Beka alimsubiri nje akiwa na nguo zake za nyumbani. Baada ya Salma kutoka nje ya shule aliachia tabasamu baada ya kumwona Beka pale nje akimsubiri. Nimeamini kama unanipenda. Yaani umefunga safari mwenyewe kutoka kwenu mpaka hapo kwa ajili ya Salma tu? Hapa sasa umeniweza mtoto mzee Karim. Sina kisingizio kingine mie.
Basi wewe tuna nyumbani kwetu ukapajue kama ulivyokunang'ania. Ila ukae ukijua kwamba kuna masharti. Salma aliongea na kumfanya Beka tabasamu. Masharti gani tena jamani? Maana kama ni kushinda nimeshashinda na wewe mwenyewe hapo umekiri hapa. Sema tu kwamba unataka kuniongezea mtihani mwingine. Beka aliongea na kumfanya Salma atabasamu. Sikiliza kwanza, acha kulalamika mtoto wa kike. Sharti la kwanza, tukifika karibu na nyumbani nitakuonyesha tu kwa mbali kuwa ile ndio nyumba yetu. Kisha wewe utageuza njia na kuondoka. Maana nimeshakuhadithia kila kitu kuhusu baba yangu. Mzee Karimu ana dogo. Atanivunja miguu akiniona naongozana na wewe. Na kama sio kukujazia watu na kudhalisha mtoto wa watu. Salma aliongea hayo na kumwangalia Beka usoni. Sawa, hilo sharti la kwanza nimelielewa. Na nakuahidi kwamba nitafanya hivyo upendavyo. Kuna sharti jingine? Beka aliuliza. Huku maeneo ya shule tunatamba kama hivi. Tukishuka tu kwenye daladala, tunatembea mimi mbele, wewe nyuma hatua kadhaa. Tusikaribiane sana, maana mtaani kwetu kuna wambea kama nini. Salma aliongea hayo na kumfanya Beka atabasamu na kumwangalia Salma usoni. Sawa, kuna sharti jingine? Sharti jingine, ngoja nikumbuke. Nikumbuka nitakwambia. Salma aliongea na kumfanya Beka mshike mkono na kwenda naye kituo cha daladala. Walipanda gari linaloelekea Kigogo Ruanga na kushuka Randaba. Walitembea kama vile ambavyo Salma alikuwa amemtahadharisha kwenye masharti aliyompa na kufika karibu na dampo ambapo palikuwa si mbali sana na mahali alipokuwa anaishi Salma. Umeona ile nyumba ile iliyopo katikati na bati lake lina kutu sana? Pale ndio nyumbani. Salma alieleza na kumfanya Beka aiangalie na kuikariri nyumba hiyo. Kwa leo sikukaribishi nyumbani kwa kuwa muda umeenda sana, ila naukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu tena siku nyingine Beka, ila hakikisha isiwe mapema sana, kabla ya saa 5, na usichelewe sana kuja mpaka ikafika saa 9. Kama utahitaji kuonana na mimi, zingatia muda, maana hiyo mida niliyokutajia ndio mida ambayo baba anaondoka. Kuanzia saa 9 hatabidiki tena. Muda wote anaweza kurudi. Hata sasa hivi hapa tulipo nimekuheshimu tu, ndio maana naongea na wewe. Maana babangu akitukuta hapa anaweza kukufanyia fujo hapa hapa tulipo. Salma alitahadharisha na kumfanya Beka amwage. Subiri kidogo Salma. Nilikuwa na zawadi ila ifiche kabisa babako asiione. Beka aliongea na kutoa bahasha ndogo aliyokuwa nayo kwenye begi lake dogo aliloenda nalo na kumkabidhi Salma. Waliagana tena na Beka kaondoka. Salma alifika nyumbani kwao na kumkuta mama yake akiandaa chakula. Alimsalimia na kuingia chumbani kwao ambapo analala yeye na ndugu zake. Alimkuta Ruthi akiwa amejilaza kitandani. Mbona hivyo mdogo wangu? Salma alimtingisha Ruthi na kumwamsha, maana kikawaida si rahisi kwa Ruthi kuwa amelala mchana ule. Alihisi huenda atakuwa anaumwa. Nipo sawa dada, ni njaa tu. Ruthi alijibu kwa sauti ya kinyonge na hata macho yake yalimaanisha kile alichokuwa anakisema. Hata mwili ulinyong'onyea na uso kupooza. Salma alielewa hali ya nyumbani kwao, maana hapo nyumbani kwao ratiba za kula ni milo miwili na imekuwa ni ratiba sugu iliyodumu kwa miaka mingi mpaka wameshaizoea. Na kwa kuwa siku iliyopita walikula mlo mmoja tu saa 12 za jioni, hivyo toka jioni ya siku iliyopita mpaka mchana huu wa siku hiyo, familia yake ilikuwa haijatia kitu chochote kinywani mwake. Alitoka nje na kumkuta mamake akiwa anaepua ugali na kuweka kwenye sahani. Mama, kuna mboga kweli? Salma aliuliza baada ya kuangalia eneo hilo la mapishi na kutoona dalili yoyote ya kuwepo kwa mboga eneo hilo. Hakuna mboga mwanangu. Hapa tunataka tutumie tu ugali na hii chumvi hapa. Catherine aliongea maneno hayo na kumfanya Salma ainamishe kichwa chini na kurudi ndani. Alikaa kitandani na kuchukua ile bahasha aliyokuwa amepewa na Beka na kuanza kuifungua. Alikuta ndani ya bahasha hiyo kuna karatasi ndani yake. Alivuta karatasi hiyo na kuikunjua vizuri ili apate kujua kuna kitu gani kilichoandikwa. Baada ya kuivuta karatasi hiyo mpaka mwisho, alishuhudia kwa macho yake noti mbili za shilingi 5,000 zilianguka. Salma alifurahi sana. Aliziokota noti hizo haraka na kuziweka kwenye mfuko wa sketi yake. Kwanza akarudisha karatasi hiyo kwenye bahasha baada ya kuhakikisha kwamba hakuna pesa nyingine. Kisha akaenda kuiweka bahasha hiyo mahali ambapo si rahisi kwa mtu kujua. Maana hata Ruthi alikuwa amejilaza hajaona kitu chochote kilichotokea. Alitoka nje taratibu na kwenda kununua samaki wa mafungu, kisha akanunua viungo vya kutengenezea kachumbari na kurudi nyumbani. Hata Ruthi alipata nguvu ya kukata kachumbari akisaidiwa na Rehema ambaye hakuwepo nyumbani hapo awali. Baada ya kuandaa mboga hiyo, sasa hata walifurahia ugali huo na kufaidi ladha yake. Baada ya kula na kushiba, muda huo huo baba yao Mzee Karimu aliingia akiwa amelewa chakali. Hakuweza hata kuingia ndani. Alikaa nje na kuanza kubwata kuwa ana njaa. Kwa kuwa walimwekea chakula ili kuepusha adha zake za kila arudipo, Salma alitoka nje na chakula na kumtengea babake pale pale alipojitupa. Baada ya kumtengea babake chakula, Salma alirudi ndani na kujifungia chumbani kwao, Na baada ya mdogo wake kupata nguvu alitoka nje na kisha Salma kupata nafasi ya kuchukua bahasha alipokuwa ameficha ili apate kusoma kilichoandikwa. Dear Salma, naamini ni mzima wa afya na mimi ni mzima pia. Naomba unisikilize kwa umakini sana upate dhumuni ya kujua kwa nini nimeandika barua hii. Unajua toka siku kwanza tulipokutana kule shuleni, nilitokea kukupenda sana. Sema ndo nilikuwa nashindwa jinsi ya kukuambia. Nikawa naumia moyoni ndani kwa ndani ukisema na wanaume wengine. Ila nikavumilia na kupiga imani kwamba ipo siku nitafungua mdomo wangu kusema mbele yako kuwa nakupenda. Mpaka rafiki zangu na wanafunzi wengine wakawa wanakuita shemeji na bado kuwakasirikia wala kuwashushua. Basi nikafarajika na kuamini kwa moyoni kuwa kweli hata unanipenda. Sema ulikuwa unasubiri nikuanze mimi kuambia kuwa nakupenda. Nimeshinda kukuambia kwa mdomo, ila hii barua imebeba ukweli uliopo ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana Salma. Naomba ukubali kuwa na mimi kuanzia leo na siku zote za maisha yetu. Najua kwamba tutafaulu na kuendelea na masomo. Na naamini kwamba tutaendelea kusoma pale pale Benjamin. Nipo tayari kusubiria mpaka tumalize masomo yetu ndio tuanzishe mahusiano yetu ya kimapenzi kama utahitaji hivyo. Ila nimekuwa mapema ili usije kumpa mtu nafasi mwingine ya kuwa na wewe ukaniacha mimi nikupendaye. Ni mimi wako nikupendaye daima, Beka. Barua hiyo iliusimua mwili wa Salma vilivyo, maana licha ya kuwa na umbo zuri la kuvutia, lakini hakuwahi kumruhusu mwanaume yeyote katika makuzi yake kupata nafasi ya kuongea naye maneno kama hayo. Usia mamake kuhusu kukaa mbali na wanaume aliuzingatia vilivyo. Aliona pia ni msaada kwake na ndio ikawa sababu yeye kufanya vizuri kwenye masomo yake. Katika moyo wake alianza kupata hisia za mapenzi juu ya Beka. Ila alijitahidi kuzuia hisia hizo kila zimjiapo. Na kuna wakati alipofika shuleni na ikatokea siku hiyo Beka kwenda shule kwa sababu mbalimbali, basi siku hiyo ilikuwa ni mbaya sana kwa upande wake. Kiukweli alitokea kumpenda sana mvulana huyo asiyekuwa na makuu. Mara kadhaa alikumbwa na wivu pindi amwonapo Beka amesimama na wasichana wengine. Baadhi ya wanafunzi walikuwa wanawatania na kuwaita wao kuwa ni wapenzi, au kukasirika wala kuwakataza. Zaidi alikuwa anafurahi na kutamani ije kuwa kweli siku moja. Hiyo barua ilimfanya achukue peni na yeye kuandika ya kwake kujibu ujumbe mzito aliyokuwa ameandika Beka kwenye barua yake. Pesa alizopewa na Beka kwenye ile barua ziliwasaidia hapo nyumbani siku mbili tatu. Kwa kuwa alikuwa yupo tu nyumbani, hakuwa na budi kutafuta kibarua cha kujishikiza ili mradi asiwe mzigo hapo nyumbani. Ilikuwa ni mtihani kwake, maana kila alipoenda aliomba rushwa ya ngono ndio apate kazi. Hakuwa tayari kuuza usichana wake kwa kazi ya kujishikiza tu, maana aliamini matokeo tu cha nne akitoka lazima atafaulu na kuendelea na masomo. Mwezi mmoja baadaye Beka alifunga safari kuelekea kina Salma. Alinyoosha barabara aliyoelekezwa na kufika eneo ambalo hata yeye alilikumbuka. Ilikuwa ni eneo ambalo alisimama mara ya mwisho wakati Salma alipokuwa anamuelekeza nyumbani kwao. Mbona kuna turubai? Beka alishtuka sana baada ya nyumba aliyoelekezwa kukuta kwamba kuna turubai. Alifika kwenye nyumba hiyo na kuwakuta watu wengi waliokuwa mashehe wanasoma dua na kuna jeneza likiwa liko mbele yao. Ilibidi amuulizie jirani yake ili apate kujua kuwa ni nani aliyekuwa amefariki. Aliyekufa ni Mzee Karimu Mtata. Majibu hayo yaliweza kumjulisha Beka kuwa aliyekufa ni babake na Salma. Aliumia sana moyoni mwake na kukaa hapo kwenye mkeka na kuungana na watu wengine kwenye dua hiyo iliyokuwa inaendelea kusomwa. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 9. Kumbuka kwamba tunaendelea kupata simulizi ya miaka 10 iliyopita kabla ya hii leo ambayo Bwana Beka akiwa ametulia ufukweni alikutana na huyu binti Salma. Je, baada ya Salma kumuona Beka walianzisha mahusiano? Na kama walianzisha kweli mahusiano, nini ilikuwa mwisho wao kupoteana mpaka kuja kukutana leo na kila mmoja akiwa haamini kabisa? Lakini Salma ana umuhimu gani katika mkasa wetu ambao unajua tulikotoka nao? Tayari tuko na Rania ambaye anamtaka Beka, lakini tayari tuko na Harima ambaye anamtaka Beka. Lakini Beka mwenyewe amekutana mpenzi wake wa utotoni. Nini kitaendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa katika msimu wa kwanza wa simulizi nzuri. Na baada ya hapo tutakuwa na msimu wa pili wa Kisa Kikali Kweli Kweli, Hitaji la Malkia. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 10 na ya mwisho ya msimu wa kwanza. Asante.